Upande wa shetani, nani anakaa upande wa Mungu? Anayekaa upande wa shetani ni nani na anayekaa upande wa Mungu ni nani? Yaani nijue hapo. Nani shetani, nani Mungu? Ila ni mfano jamani. Nani mwanga? Wewe unakaa upande gani? Shetani. Huyu anakaa upande wa shetani. Amekimbia. Huyu upande wa shetani. Haya. Upande wa shetani, upande wa Mungu weka hapo. Upande wa shetani kakae kule. Upande wa Mungu chukua kiti weka pale, na wewe wa shetani chukua kiti weke pale. Kae hapo. Pate kiti chako kae hapo, na wewe wa Mungu chukua kiti ukae hapo. Kae hapo, nitaandika hapo hapo kila kitu, Biblia zenu, peni zenu. Taandika hapo kila kitu. Kinakutosha hivi? Iko utakaa vizuri. Haya, basi Mungu akubariki sana. Sasa Ezekieli 37, Wagalatia 5:17 hadi 19. Ezekieli 37, Wagalatia 5:17 hadi 19. Wagalatia. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Tuseme wote kwa pamoja, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Turudie tena, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 17 hadi 19. Nianzie 15 kabisa, 16 kabisa. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatizitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata haziwezi kufanya, hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa kwa Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia yote, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kitabu cha Zaburi 137 na 126. Zaburi 137 na 126. 137. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia, tukiikumbuka Sayuni. 126 nasema maneno hayo.
126. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko, ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani wapendwa, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nizungumze mambo machache jioni ya leo kwa ajili ya muda wetu, tupate muda mzuri kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, jina Ezekiel lina maana ya Bwana ananipatisha nguvu au Mungu ananitia nguvu. Ndiyo maana halisi ya neno au jina Ezekieli. Mungu ananitia nguvu au Bwana ananipatisha nguvu, na ni mojawapo kati ya manabii wakubwa katika taifa la Israeli waliokuwepo nyakati za Agano la Kale. Lakini Biblia inaeleza wakati ambapo huu tunauona wa Ezekieli nabii. Maandiko haya yanaonyesha kilikuwa ni kipindi ambacho Wakaldayo, ambao kabila hili lilikuwa chini ya utawala wa Nebukadreza, ambaye yeye alikuwa ni mfalme wa Babeli. Na nyakati hizo na majira hayo ambayo mfalme Nebukadreza alikuwa anatawala, kabila hili lilienda likauchoma mji wa Yerusalemu, na sio tu kuchoma mji wa Yerusalemu, na pia wakawafanya kuwa mateka, wakawafanya kuwa mateka. Kwa hiyo wakauchoma mji wa Yerusalemu, wakalichoma hekalu, hekalu likachoma moto. Na baada ya kuchoma moto hekalu, hawakuishia hapo, wakauvunja ukuta wa Yerusalemu. Hawakuishia hapo kuvunja ukuta wa Yerusalemu, lakini pia wakachukua hazina za hekalu, hazina za hekalu na zenyewe zikachukuliwa. Hawakuishia hapo, wakaharibu pia hazina za taifa la Israeli. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa kipindi hichi kilikuwa ni kipindi kigumu, kwa sababu watu hawa wa Mungu Israeli kiasili tunasema ni kanisa la leo. Kwa hiyo mazingira haya yaliwafanya Israeli wakawa kwenye kipindi kigumu na nyakati ngumu sana, maana walipelekwa utumwani Babeli. Sasa Ezekieli anaonyeshwa katika roho, maandiko yanasema anaonyeshwa maono katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Anapelekwa mahali pa chini, mahali pa chini sana. Mahali hapa pa chini sana ni mahali ambapo mahali duni kabisa, mahali ambapo hapana chochote kabisa, mahali ambapo pana utupu kabisa, mahali ambapo pana giza totoro kabisa, mahali ambapo hapana majibu yoyote kabisa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo anaonyeshwa mazingira hayo, lakini Biblia inasema akachukuliwa na Roho wa Bwana akampitisha katika ule uwanda ili atazame vizuri kwa macho ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akapitishwa kwenye ule uwanda ili atazame vizuri, akapitishwa. Alipopitishwa kwenye ule uwanda akaiona mifupa mikavu, tena sio michache, mingi, nayo pia ni mikavu sana, mikavu sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini wasomaji wa Biblia, wanasiolojia watakubaliana nami, safari hii ilirudi makundi ya watu watatu. Mungu aliwatumia watu watatu kwa makundi ya Israeli, wakarejeshwa tena Yerusalemu, wakarejeshwa tena Sayuni. Na makundi haya Mungu alimtumia Zerubabeli Kwa sehemu ya kundi la watu kuwarudisha tena Yerusalemu. Na alipowarudisha Yerusalemu, Zerubabeli alifanya kazi ya kujenga hekalu ambalo lilichoma moto. Jamani, haleluya! Na Wakaldayo walichoma moto hekalu. Kwa hiyo huyo Zerubabeli alifanya kazi tena ya kujenga lile hekalu tena, na Biblia inasema miili yetu sisi tuliookoka ni hekalu la Mungu aliye hai, na mtu yoyote atakayeliharibu, Mungu ameahidi kumharibu mtu huyo katika jina la Yesu aliye hai. Maana miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa sababu gani? Huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu kwenye hilo hekalu. Jamani, amina watu wa Bwana. Na kama anakaa ndani yetu, maandiko yanasema tumegongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Maana yake sisi sio mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Bwana. Mshtue mwenzako, mtikise, mwambie wewe ni mali ya Bwana. Mwambie wewe sio mali yako mwenyewe, mwambie wewe ni mali ya Bwana. Kwa nini ni mali ya Bwana? Tumegongwa muhuri na Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Tumegongwa muhuri. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa kuna vitu vichache vilitokea katika tukio hili. Vitu vichache ambavyo nataka niviseme vilitokea ili twende pamoja. Vitu vichache vilitokea. La kwanza, nini kilitokea? Namba moja, walikuwa wako chini. Nimeshalisema mahali duni, mahali penye giza, mahali penye ukiwa, hakuna chochote, hakuna majibu yoyote. Lakini namba mbili, walikuwa kwenye mateso makubwa sana, mateso makubwa sana. Walikuwa mahali penye mateso makubwa sana. Nikisema sana ni sana, hivyo hivyo nielewe sana. Lakini namba tatu, walikuwa mahali ambapo wamevunjika moyo, hawana tumaini tena, wamevunjika moyo. Walikuwa mahali ambapo pale Babeli wamevunjika moyo, hawana tumaini tena. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Zaburi 137 mlango wa kwanza anasema, kando kando ya mito ya Babeli ndiko mahali tulikotundika vinubi vyetu tukalia. Kwa nini wanalia? Maana ni mahali ambapo wamevunjika moyo, hawana matumaini. Ni mahali ambapo wako kwenye mateso, ni mahali ambapo wapo chini kwenye giza na ukiwa, hawana majawabu yoyote. Wako kwenye mto, kando kando ya mto wa Babeli. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Juma hili la Pentekoste ni juma la baraka, ni juma la kufurika na kujaa na kumwagwa kwa Roho wa Baba. Na jioni ya leo hatamwagika tena, tutajaa tena. Jana nilikueleza habari ya karama za uongozi, karama za uongozi, gift spiritual of spiritual leadership. Nikakueleza karama za uongozi, nikakueleza karama za huduma zinafanyaje kazi, zinaendeshwaje katika kanisa la Bwana. Lakini nikakueleza kwa habari ya karama za kiroho, tukapita yale makundi, karama za ufunuo, karama za uvuvio na karama za nguvu, matendo ya miujiza, imani na uponyaji. Jamani, haleluya! Jana tulipita huko, lakini leo kuna kitu ambacho tumekiacha, nataka tukimalize leo, na kitu hicho ni tunda la Roho. Na tunda la Roho, nazungumza habari ya tabia. Unaweza ukanena kwa lugha, sawa, hatukatai. Unaweza ukatoa unabii, sawa, hatukatai. Unaweza ukatenda matendo ya miujiza, pepo zikatoka, sawa, hatukatai. Viwete wakatembea, sawa, hatukatai. Unaweza ukaponya watu, watu wakaponywa, maana umevuviwa na Roho, karama ya uponyaji, kansa ikaondoka, hatukatai, hatukatai. Unaweza ukatafsiri lugha, hatukatai.
Kimetokea? Matokeo ndio tunayoangalia. Huyu mtu kweli kabadilika, ndicho tunachokiangalia. Amebadilika, au yuko Babeli bado, au yuko utumwani bado? Bado yuko Babeli, bado yuko kwa Wakaldayo. Tunataka tuone tabia za wanaokwenda mbinguni zina aina ya yani kuna mtindo wake. Yani walioamua kwenda mbinguni kuna mtindo wake, yani kuna muundo wake, kuna mfumo wake, kuna utaratibu wake. Ni tofauti na mtu ambaye hajaazimia kwenda mbinguni. Ndio maana leo hii huduma pia upako, kuna upako wa kununua, mtumishi wa Bwana. Uko upako wa kununua pia. Yanatupwa maharage kama ni matatu, una upako wa miaka 3. Ukirusha kitambaa wote wanahamia upande wa kitambaa. Ukimwaga mafuta hivi wanaenda upande wa mafuta. Hata kama unatafuta ajira unaenda chini tu, sio pepo, ajira chini pia. Akimwaga maji hivi wanaenda upande huo wa maji. Nisikilize niwaambie, upako una gharama, na gharama zenyewe lazima turudi magotini, tuikumbuke Azusa, mahali ambapo 1900 uamsho ulitokea Azusa. Tuikumbuke Pentekoste, turudi Azusa, tuikumbuke Igale Mbeya. Nini kilitokea kwa wazee wetu wa imani? Turudi huko. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Roho aliposhuka wakajaro, nini kilitokea? Nyakati za leo watu wanajazwa roho bado ni wazinzi. Watu wanajazwa roho wana mimba, wanajazwa mimba, mimba zisizo na baba maalum. Ani unajazwa mimba leo na Juma, kesho unajazwa mimba na Abdala, kesho unajazwa mimba na Josefu, lakini ukija nyumbani mwa Bwana unanena kwa lugha. Sasa tunataka tuone matokeo ya tabia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nyakati za leo watu wananena kwa lugha lakini wanapiga pombe. Wanapiga pombe. Mimi nimeshuhudia. Sifundishi kitu ambacho sijashuhudia. Nimeona kwa macho. Watu wanapiga kunena kwa lugha, wengine ni watumishi pia kama sisi. Hata kwa waumini, watumishi kama sisi wanapiga, alafu baadaye inapigwa pombe. Alafu wanaunganisha na andiko, usielewe kwa mvinyo. Wanaunganisha na Timotheo alipewa dawa. Nisikilize niwaambie watumishi wa Bwana. Nisikilize niwaambie. Wengine wananena kwa lugha lakini ni mafisadi wa kutosha, mafisadi totoro, majambazi, majizi totoro. Eza kwa cheki ofisini, eza kwa lolote kule unakotumika. Sio mwaminifu. Sio mwaminifu. Lakini unanena kwa lugha, lakini ukisimama ukihubiri pepo zinatoka zenyewe. Sasa nikupe siri, Mungu anaweza kutumia hata mbwa kufikisha ujumbe wake. Mungu alitumia punda kipindi cha Balaki na Balaamu. Unakumbuka kipindi cha Balaki, punda akasema. Wakati anatumwa kuilaani Israeli, punda akasema. Mungu anatumia chochote. Mungu anaweza kutumia hata mawe. Ndio maana mimi wakati naanza kanisa, wakati naanza kupanda kanisa kule Mara, kanda maalum, mimi nilipanda nikapanga mawe kwenye madarasa, maana kanisa lilianzia madarasa, shule za msingi. Nikapanga mawe, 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 na hesabu ni watu, na ubiri, naimba tenzi za roho, mawe yanasema, mawe yanaimba, na inafundisha neno la Mungu, mawe yanasikia, yanapokea neno kwa imani katika jina la Yesu. Mungu anaweza kutumia hata jambazi, anaweza kumtumia na watu wakaokoka. Inawezekana kabisa. Sasa nisikilize, haitafaidia kitu. Paulo anasema mimi ninahubiri sana, lakini nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Ni kweli nimehubiri Injili, lakini anarudi anapiga tathmini, nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Anapiga tathmini, anachunguza moyo, anachunguza maisha yake, anachunguza hali yake ya kiroho, sio ya kiuchumi. Jamani, tusitake vitu tu, tutake pia na viroho vyetu kutengenezwa, kuchongwa, kufanywa upya katika Kutuchonga, kututengeneza, kutufanya upya kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko Roho kutufanya upya, kututengeneza. Anatufinyanga kama vile chombo cha mfinyanzi kilipoharibika, alikifinyanga tena mikononi mwake ili kuwa chombo kifaacho kwa kazi ya Bwana. Hali tunataka Pentekoste na jioni ya leo na kuombea neema ya Bwana akuchonge Roho Baba kama apendavyo yeye, uwe chombo kinachomfaa Bwana kwa kazi. Jamani, haleluya! Safari ya kwanza Zerubabeli, safari ya pili Ezra, yeye akarejesha moyo wa ibada na uamsho katika Israeli pale Yerusalemu kwenye hekalu. Lakini safari nyingine mwanaume Nehemia akajenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa. Nisikilize, hata kama wakina Sanbalati walisema usiende, na kina Tobia akasema nitaenda, maana najua mkono wa Bwana utakwenda pamoja nami. Na sisi tunajua Pentekoste, mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Aliyemtokea Ezekieli, Roho wa Bwana yuko nasi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi. Ile mifupa ile ambayo imeondoa lile tunda la Roho, tunataka ile mifupa ishughulikiwe leo, tunda lirejee tena, tunda lirejeshwe tena. Jamani, haleluya! Lirejeshwe tena tunda la Roho, tunda la Roho tunatamani lirejeshwe tena. Sasa Ezekiel anaambiwa maneno haya. Je, mifupa hii yaweza kuishi mwanadamu? Tulijifunza habari ya Roho Mtakatifu siku ya kwanza. Nikasema katika sifa yeye ni Mungu kamili, lakini ana sifa zote za Mungu. Kumbuka uliyehudhuria siku ya kwanza. Alafu nikasema sifa za Mungu ya kwanza, nikasema yuko kila mahali. Lakini ya pili nikasema anaweza yote. Sasa hapo kwenye ya pili anaweza yote, na kurudisha tena nyuma. Anaweza yote. Sasa Ezekiel anaulizwa, je, mifupa hii mwanadamu yaweza kuishi? Maana yake Mungu anataka Ezekiel atambue, na Ezekiel uzuri alitambua ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Nisikilize nikwambie, tunatambua uweza na ukuu wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mzee Yohana akiwa hana kabisa meno, ni kibogoyo, anahubiri na kusema pendaneni, pendaneni, pendaneni. Katika nyaraka za Yohana, za mtume Yohana, anasema maneno haya, aliye ndani yenu ni mkuu kushinda aliye katika ulimwengu. Anaziongelea na kuzizungumza habari za Roho Mtakatifu aliye ndani ya waumini. Aliye ndani yetu ni mkuu kushinda aliye katika ulimwengu. Aliye ndani yetu ni mkuu kushinda changamoto. Aliye ndani yetu ni mkuu kushinda matatizo yanayotuzunguka. Aliye ndani yetu ni mkuu kushinda chochote kinachotuzunguka katika jina la Yesu aliye hai. Ni mkuu. Roho Mtakatifu ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu mno Roho Mtakatifu. Ni mkuu mno. Ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu mno Roho Mtakatifu. Ni mkuu mno, mkuu mno. Nikisema mkuu ni mkuu kweli, mkuu. Mkuu mno, mkuu mno. Lakini la nne na la mwisho, walikuwa wamekandamizwa kwenye utumwa, mahali pa mateso sana, mahali ambapo hapana tumaini kabisa. Kwa walikuwa wamekandamizwa, wako kwenye utumwa, wamekandamizwa, wamekandamizwa. Inawezekana adui amekandamiza maisha yako, inawezekana kwa namna yoyote, hata kama sio kama hii, lakini kwa namna yoyote inawezekana. Kwa hawa nao walikuwa wamekandamizwa kabisa, wakitaka kuinuka haiwezekani kabisa, wakitaka kufanya kitu haiwezekani kabisa, wamekandamizwa. Wakitaka kutoa zaka kwa uaminifu haiwezekani, wamekandamizwa kabisa. Wakitaka kuleta malimbuko haiwezekani, Wamekandamizwa kabisa. Wakitaka kushuhudia haiwezekani, wamekandamizwa kabisa. Wakitaka kuhubiri haiwezekani, wamekandamizwa kabisa. Wakitaka kufanya biashara haiwezekani, wamekandamizwa kabisa. Biashara zao zinakosa mpenyo kwa sababu haiwezekani, wamekandamizwa kabisa.
Haiwezekani kabisa. Endelea na mengine kuyataja mpaka mwisho, ukinisaidia kuhubiri. Haiwezekani, mekandamizwa kabisa. Nini kinatokea? Mifupa mikavu. Nisikilize, nataka niongelee habari ya tunda la Roho. Wakati mwingine maandiko ambayo nimeyasoma, wakati mwingine maumivu, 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 maumivu yanatusababishia hata kuleta kusababisha magomvi kutokea. Wakati mwingine maumivu ambayo tulionayo yanasababisha hata uadui kutokea. Wakati mwingine maumivu ambayo tumeyaruhusu na kuyakubali maishani mwetu yanasababisha hata faraka kutokea, hata uzushi kutokea, hata fitina kutokea, hata hasira kutokea, hata matukano kutokea, yanasababisha hata mabaya kutokea. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni matendo ya mwili. Ni kweli tunazo karama, ni kweli tunazo huduma, lakini hatujayaacha matendo ya mwili.
Matendo ya mwili hatujayaacha. Kwa lazima hayo yatokee. Ndio maana kuna kesi nyingi watu wamegombana na watu, maana maumivu yanasababisha hata magombano, matengano, kwa sababu ya magomvi. Watu wamegombana na watu, wameweka uchungu. Mtu anatembea na mtu leo mpaka miaka 5, miaka 4, mwaka mmoja, miezi, siku mbili, siku nzima amebeba mtu kwa sababu amemkwaza, amejikwaa na yeye, eza kwa maneno ya umizayo. Nataka nikuambie, mtu anaenda mbinguni analiachilia, anamwachilia Roho Mtakatifu nafasi ili aliachilie tunda la Roho ndani yake, maana tunda la Roho ni upendo, ni amani, ni furaha, ni uaminifu, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kiasi, katika jina la Yesu aliye hai.
Hilo ndio tunda la Roho, tunda la Roho. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali, Mfalme Sulemani anasema Mithali 15, anasema maana jawabu la upole, jawabu la upole ugeuza hasira, jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Nisikilize, jawabu la upole linageuza hasira. Upole sio maneno, upole ni tunda linakaa wapi? Ndani ya mtu aliyeokoka, aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
Mtu ambaye hajajazwa upole haupo, tunda la Roho la upole halipo, halipo na haliwezi kutokea, halipo, halipo, halipo. Nampenda Yakobo, Yakobo, Yakobo ndugu katika Bwana. Mnafahamu Yakobo ndugu katika Bwana, sio Yakobo miongoni mwa wale mitume 12. Yakobo ndugu katika Bwana, maana kuna yule miongoni mwa wale mitume, alafu kuna ndugu katika Bwana aliyeandika waraka wa Yakobo, ndugu katika Bwana. Jamaa alikuwa hajaokoka, lakini Yesu wakati anapaa akashtuka, blaza akapaa. Kumbe huyu jamaa sio wa kawaida. Maana kuna watu wanaamini Yesu alipozaliwa alizaliwa peke yake, ndio maana
mama wa Mungu.
Yaani wanaamini hivyo. Hiyo ni yaani wao imani yao wanaamini hivyo. Mama wa nani? Mama wa nani? Mama wa nani? Maana wanaamini Yesu hakuwa na ndugu wa kuzaliwa. Lakini Mathayo 15 inaeleza wazi Yesu alikuwa na ndugu wa maungu wake, walikuwepo ndugu zake wa kuzaliwa walikuwa. Mariamu alizaa watoto wengine watatu, ukimwongeza na Yesu wanne. Sasa mmojawapo kati ya wale alikuwa Yakobo.
Mbingu alishuka, Roho Mtakatifu alishuka ndani ya juu yake. Alishuka. Na Biblia inasema kama ua. Alafu sauti ikasikika, msikilizeni yeye, huyo ndiye mwanangu mpendwa. Mimi siwezi, tabia siwezi, kuokoka ni mbinguni, sio hapa. Tunaokoka hapa hapa duniani. Jamani, haleluya! Maana watakatifu walioko hapa ndio walio bora, ninapendezwa nao. Tunaokoka hapa hapa, tunatengenezwa hapa, tunaandaliwa hapa, tunafinyangwa hapa, tunafanywa upya hapa kwa ajili ya ufalme ule ujao, katika jina la Yesu aliye hai.
Hapa hapa, hadi tabia za mbinguni zinaanzia
Hapa hapa,
tabia za mbinguni zinaanzia hapa, sio kule,
hapa.
hapa. Sasa Yakobo anasema hivi, kama wapendwa wale waliotwaliwa, anazungumza Yakobo, kama wapendwa wale waliotwaliwa na Bwana ambao walistahimili kwa uvumilivu mwingi majaribu.
Kama akamtaja ya Ayubu jinsi alivyojaribiwa.
Kwa hiyo
Walistahimili. Kustahimili
sote ndio rahisi, lazima uvumilivu.
Kuna nyakati za mateso, kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za kukandamizwa, kuna nyakati za kuvunjwa moyo. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usiyaone mazingira ukayaishi, ukaenda na ukayakubali. Hapana, achana nayo, beba tunda la Roho, uvumilivu katika jina la Yesu aliye hai.
Uvumilivu. Hata wanaokuangalia wanasema ah. Sasa Ezekieli, Mungu anamuonyesha, anataka aone Ezekieli analiona tatizo katika
Ustahimilivu na uvumilivu, asifanye papara. Lakini Mungu anamtia moyo, anamwambia iambie mifupa ya mikavu yaweza kuishi kwa neno la Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Inawezekana kwa neno lake, inawezekana.
Inawezekana tabia kubadilika, inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kubadilika, inawezekana. Nilikuwa na mshirika mmoja ambaye yeye yaani alikuwa ajabu, basi ananena kwa lugha hata mimi mwenyewe simfikiri. Dada mmoja, lakini tayari alikuwa na watoto wawili. Wawili. Yaani amekuja kanisani na watoto wangapi? Wawili. Akaingia kanisani, ameingia tu kanisani ananena kwa lugha. Nikasema nimepata mshirika, maana nilikuwa sijui historia yake. Kumbe bwana anapiga lugha, alafu baadaye ule mtaani ni balaa. Alikuwa anaabudu mjini, kwa akaja pale sasa kituo cha karibu nyumbani, kanisa la karibu, kanisa la nyumbani. Kumbe bwana dada ni balaa. Dada ni wa mtaa, dada kitaa sawa sawa, dada kitaa sawa sawa. Yaani dada wa mchongo. Nikasema nimepata mpendwa bwana, mchungaji sijui unafurahia bwana, mshirika, nimepata mshirika. Sasa tumekaa naye hata miezi mitatu haijafika, tunaona dada ni nani? Mjamzito, lakini hajaolewa na tunajua mtaani hajaolewa. Sasa tulipokuja kuchunguza historia, kumbe ndiyo kawaida yake. Lugha bado ipo, ananena, lakini pamoja na kunena kwa lugha, pamoja na kunena kwa lugha, tabia haijabadilika. Yaani ni yule yule, hajabadilika tabia. Yule yule, hajabadilika chochote. Jamani, Roho Mtakatifu ni Roho atendaye kazi ndani yetu. Kwa anapoingia ndani yetu ni lazima tuyaone mabadiliko. Ye anageuza na kufanya upya maisha yetu, yanafanya upya. Namna ya maisha yetu haiwi tena ya dunia hii, haiwi tena ya mambo ya dunia hii. Namna ya maisha yetu inageuzwa, ingawaje tuko duniani, ili wanapotuona wayaone matendo makuu ya Mungu, wamtukuze Mungu, kwa kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu na wewe ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni lazima yawepo matokeo Lazima yawepo mabadiliko
ndani yetu.
Naelewa Dodoma pale wanafahamika, pale ninapoishi kwenye nyumba yangu pale, kwenye nyumba yangu pale jirani na chuo kikuu kile cha Mumi sio Mumi. Tabia nazielewa, sio itikadi tu za kimadhehebu na kidini, hapana, zinafanana, hazitofautiani. Ninawaona na wengine ni wapangaji kwenye nyumba zangu pale ninapoishi, nyumba za nyuma wanapanga. Tabia, mzazi analipa ada, lakini tabia ni mbaya. Kuna siku moja tumekuja hapa chuo kikuu cha Mzumbe, askari fulani wakanichukua, na yule baba mpendwa anafahamu nilikuwa askari, kwa hiyo akanitumia, tukaenda kule polisi Central, tukaangalia mtandao, baba anatafuta binti, maisha yake mabovu, amechafuka binti. Usiku wa manane anakwenda club night, anajirusha, kaacha masomo, anatuma hela, amemnunulia laptop, binti ameuza mpaka laptop hapa chuoni, mamilioni ya hela. Nikaikimbiza hii gari, tulitumia hii gari, nikaikimbiza, napiga honi hadi ni vurugu barabarani, ni vurugu, nimeanza mjini ni vurugu, magari yanapisha, maana ni fujo za kiaskari wanapisha. Tukafika, maana tayari kule simu inaonyesha huyu binti yuko chumba fulani, sehemu fulani mtaani, kila kitu kinaonekana, ameingia sehemu fulani, yuko na fulani, yuko na fulani, amevaa nguo fulani, amelala kitanda fulani. Na kweli tumefika tukaona kila kitu pale pale tulipofika, tukakuta huyu binti amelala. Kumbe alikuwa night club, amerudi amechoma, lakini amepoteza kila kitu. Na chuoni walimu hawasemi, malecture hawasemi chochote. Hali ni tete, hali ni mbaya. Na wasima binti zangu wa chuo, mlioko chuoni, msiyachochee mapenzi kabla hayajaona vyema yenyewe, kabla majira na wakati wa Bwana kufikia. Jaro, kubali kubadilishwa tabia. Tabia, mwenendo wako badilike. Yuko dada mmoja pale UDSM Dar es Salaam, anasema masomo yake yote alisoma kwa njia ya giza, shule ya msingi ni AA, masomo yote. Kafika darasa la 7 vipaji maalum, kamaliza sekondari form 4 vipaji maalum, AA kila somo A, form 6 vipaji maalum, chuo UDSM Dar es Salaam bure wanasomesha. Watu wanaidhinisha huyu jamaa kwa matokeo asomesha. Mwaka wa pili anakutana na Yesu, anaokoka. Tulikuwa tumepanga naye chumba nilichokipanga, na yeye pia chumba kinachofuata, na yeye pia alikuja kwa ndugu yake aliyepanga. Kwa akaja, alipokuja pale akakutana na Yesu. Maana pale desturi yangu na mke wangu ni kuchochea maombi. Sasa yale maombi yakamuokoa yeye na familia iliyompokea yote ikaokoka. Baba, mama akaokoka, na yeye mgeni akaokoka. Akaanza kushuhudia, anasema toka nilipoanza shule kusoma, mimi naibaga akili za watu darasani kwa njia ya giza. Mpaka chuo mwaka wa kwanza nilifanya hivi na nikapata marks za juu, daraja la juu. GPA zile zikakaa vizuri. Nikasema kumbe bwana, tukimkosa Roho Mtakatifu na tukakosa kuchochea viwango, kumbe Pastor Ezekiel kuna kazi. Kumbe sio mchezo. Dada akamwagika, naeleza kwa kifupi, sina muda. Akamwagika, akajieleza kile kitu, kumbe iko kazi, iko kazi. Sasa Israeli si taifa jamani, si teule. Sasa kwa nini liende Babeli? Kwa nini liende huko Babeli? Na sisi si kanisa, si wateule, si tumeokoka au hatujaokoka jamani? Kwa nini tunda la Roho halipo? Tuna karama, tuna huduma mbalimbali, lakini tunda la Roho halipo. Kwa nini? Huwezi ukajiuliza kwa nini? Kwa nini unaiba zaka? Kwa nini? Kwa nini hutoi zaka? Huwezi ukajihoji tu. Uko mahali ambapo sio sahihi. Na jioni ya leo kwa neema ya Mungu na kwa neema ya Roho Mtakatifu tunatamani urudi hapo katika jina la Yesu. Semeni amina basi. Semeni amina basi. Semeni amina. Sasa shetani simama kwa jina la Yesu. Asimame shetani, wewe anasimama. Sasa wewe simama na wewe. Simama sasa. Matendo ya mwili ndio yako. Anasema tuenende kwa nini Hatutazitimiza tamaa za mwili, hatutazitimiza tamaa za mwili, tuenende kwa Roho, maana matendo ya mwili ni dhahiri. Ametaja pale mpaka ufisadi umetaja, mpaka ulafi. Kumbe ulafi ni dhambi. Hapo umegonga chipsi kuku, umefika kwa jirani umekuta pilau, chakula cha mtume, umegonga. Umefika kanisani, pasta kakukaribisha soda na keki, umegonga. Umetoka nje baada ya ibada, umekaribishwa tena mishikaki pamoja na supu, umegonga. Huo ni ulafi. Mwambie kamwe hautazitimiza tamaa za mwili. Mwambie mwenzako kamwe hautazitimiza tamaa za mwili wewe. Ulafi. Niliogopa wakati nalisoma lile neno jana na leo nimerudia pale, nikafika nikasita kwanza, nikajipeleleza, maana juzi nimepokelewa na baba yenu mchungaji mzuri Gregory Daudi hapa na pasta msaidizi Ezekiel Mgonja. Wakanipeleka mahali pazuri, nimelala mahali pazuri, alafu sio tu kulala, wakanichukulia kuku mzima kapikwa mchemsho na mandizi na manini, wakanibebea chipsi mishikaki 10, hawakuishia hapo, wakanibebea na juisi ile kubwa ya fruit, sijui fruit sijui nini. Mimi juisi zingine hata sizijuagi, sijui fruit sijui fruit nini sijui, wakanibebea na yenyewe ile kubwa ile ya box ile kubwa ile, wakaniwekea hapo, alafu na maji makubwa yale wakaweka hapo, alafu hawakuishia hapo tena na chai ya tangawizi, hawakuishia hapo tena, mboga za majani, matunda, parachichi na ndizi, yote nile mimi. Sasa Roho Mtakatifu mwaminifu akaniingiza shule ya Mungu mwenyewe kujifunza namna ya kuishi katika roho, sio katika mwili, maana kamwe tamaa za mwili sitazitimiza duniani. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana, maana ulafi hautakiwi. Mungu Yesu, ninatubu, unirehemu. Unirehemu mimi niko hapa, nirehemu. Na wewe kama umefanya hivyo, mwambie akurehemu, akusamehe. Maana andiko linatia mkazo tena, watendao mambo ya jinsi hawata pale nikasema hawataurithi ule ufalme wa Mungu. Nikasema kumbe hata mafisadi hawataurithi ufalme wa Mungu wakiendelea na ufisadi. Nikaogopa, nikasema asante Yesu kuniokoa nikiwa jeshini, ukaniita ukanijaza Roho. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kumbe ningebaki, ningefanya mchezo, ningebaki tabia tu ya ajabu ajabu. Ndio maana kule duniani kuna majina kabusi kama siku hizi wanaita kakidumu, nina kakidumu. Kidumu gani? Cha chama au cha nini? Kidumu. Sasa mimi nikasikia kidumu, kidumu nini? Na kidumu, na kidumu, na kidumu. Ngoja nipige, ngoja nipige. Ni chat WhatsApp. Ana chat alafu inaingia message send M-Pesa. 100,000. Jamani, kidumu iko tayari na kodi ya nyumba. Sikiliza nikwambie. Ukiokoka umefanywa upya, wewe ni mtu mwingine tena. Achana na maswala nina kidumu changu, pokea tunda la Roho katika jina la Yesu. Pokea, achana na mambo ya kidumu. Siku moja natoka safarini, naomba ukae tena dada. Siku moja natoka safarini Musoma naelekea Mwanza, nikakutana na binti mmoja anaitwa Amina. Amina amepigwa mimba Arusha na ni jamaa moja. Nikamwacha, nikamtelekeza. Dada na mimba ya miezi 3, anasafiri kwenda Mwanza, Mwanza town, Mwanza City. Sasa tukakaa naye, hadi zile 2 by 2 luxury, zile 2 by 2. Hebu mwambie mwenzako 2 by 2, mwambie mwenzako 2 by 2. Mwambie mwe kupanda 2 by 2 wewe. Au Mzumbe hazipo. Sasa niko na Amina. Sasa unajua tena wapendwa, sisi tumeokoka jamani. Amina watu wa Bwana. Maana mojawapo ya tunda la Roho ni nini jamani?
Utu wema. Tunda la Roho. Tumefika Magu, stendi ya Magu, take away zinapita za baridi. Alafu mimi napenda Pepsi bwana. Hapo nikata, brother, brother, ndio brother. Nikamwambia nipe hiyo Pepsi hiyo, naona ina baridi baridi hiyo. Jua linawaka huko ndani tunapigwa vizuri. Naomba hiyo Pepsi baridi. Jamaa akanipa Pepsi ya baridi, nikatoa. Sasa natoa hela, baadaye najisikia vibaya. Na mwenzangu hapo mwingine anaitwa Amina. Sio mke ila yuko jirani, nafsi yangu mpende kama nafsi yako, yuko jirani. Amri ni mbili tu. Zile zote kumi ni ngapi jamani? Roho Mtakatifu amezigonga muhuri ndani yetu. Usikilize wapendwa. Nikaagiza, dada, samahani, unakunywa kinywaji gani? Mimi nimeshashika Pepsi yangu nishapewa. Akaniambia nakunywa Fanta pasheni au pineapple. Kumbe kapigwa mimba bwana na miezi mitatu. Mimi sijui, unajua sisi kugundua ni ngumu, hatujui. Ni ngumu sana. Amekaa pale dada watu. Kumbe anajua hapa nishapata kidumu changu hapa. Kwa sababu kimeingia chenyewe, kimeagiza soda chenyewe. Sasa tunatiririka na usafiri, baadaye anaanza maneno. Maana naona ni mlango, nimepata nini mlango. Anaanza maneno, anambia kaka, sawa, unajua mimi nikinyoa nene, alafu nikapiga ule mtindo fulani t-shirt, nikapiga jeans, maana mimi nikisafiri napigaga raba mtoni, napiga jeans, alafu napiga na t-shirt kali. Huwa na t-shirt nyingi na jeans makadeti ninayo. Alafu nikisafiri, lakini hata nikiendesha gari kama na safari ambazo sio za kihuduma na vai. Alafu kama naendesha gari sana sana navaa zile t-shirt za kule jeshini nilikotoka. Kwa hiyo wale jamaa wakiniona pita, napita. Kwa sababu tayari hapa kuna alama. Na sio tu alama, nacho na kitambulisho pia. Wakiniletea uzimbuzi natoa na kitambulisho kule kwenye alama, nawaonyesha hiyo. Pita mzee. Sio dhambi, mimi ni kweli nilikuwa huko. Na kuna jamaa wangu mmoja nilimtrain katika yale mafunzo niliyofanya. Alisimamisha defender tatu Dar es Salaam. Zilikuja na watu wao na bunduki zao tatu, zote zilikaa chini zikatambaa. Na ana cheo, ana nyota hizi tatu. Wote walikaa chini wakatambaa. Alafu wakati wanataka kumshuti, akakamata mmoja akamweka kama gari. Utashuti, watamshuti mwenzao au watamshuti yule.